Amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno huwa yana madhara. Tunasikia hapa Yesu anasema kwamba Yohana anasema kwamba yule mpanda farasi ambaye ni Yesu Kristo, anasema ni yule Bwana wa amani, ambaye yeye ndiye Yesu Kristo, ndiye aliyezungumziwa, mwaminifu wa kweli na wa haki. Kinachotoka kinywani mwake ni upanga mkali. Kama kinatoka kinywani ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno. Anasema ni upanga mkali, upanga mkali ambao huo upanga sasa atawapiga mataifa, atawapiga mataifa, ambayo ni neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu laweza kupiga mataifa kwa kupitia kinywa. Huo ndo upanga. Maneno yetu yanaweza yakawa makali kama upanga kama tumefanana na Mungu, kama tunaishi kwa sura na mfano wake, yatakuwa makali, yatatupiga kama upanga. Usishangae mtu anakuja anakuambia, "Se, fulani kaniambia neno limeniumiza, limeniumiza." Yaani ule uchungu sasa likikaa ndani, kila ukifanya hivi hamna neno linakuumiza, limetoka kwenye kinywa cha mwanadamu tu, mwanadamu wa kawaida. Ukilala unalo, ukiamka unalo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maneno yana nguvu na yana madhara. Uwe makini na neno. Zaburi ya 55:21. Zaburi ya 55:21. Zaburi ya 55 mstari wa 21. Biblia inasema hivi, 21, kinywa chake ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Moyo wake ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni panga. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma vizuri, Mungu atakusaidia. Unajua, yani hapo sijui kama unaona kitu. Anaweza akawa mtu ambaye yuko kinyume na wewe, lakini hapa anaongea maneno mazuri, lakini kama yale maneno hayajatoka. Unajua sasa nimekuambia katika ulimwengu huu wa roho kinachotumika ni neno. Kwa hiyo hata kama ninakwambia neno, lakini kama huku ndani yule wa ndani ana madhara gani, ndicho kitakachokuja kwangu. Mama Laiza akaniambia eti ananipenda, lakini nilivyomwangalia hamna. Kwa nini unasema hivyo? Kwani akasemaje? Kasema ananipenda, lakini yale maneno yake hayakuniingia. Bwana Yesu atusaidie. Unajua sasa ameyatoa wapi? Kwa sababu ni huko. Na yanapokelewa wapi? Yanapokelewa huku, na huku kuna kichujo. Kwa hiyo maneno yanaweza yakawa mazuri sana, lakini ndani hapana, yanakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yanaweza yakawa malaini kuliko hata siagi, lakini yana madhara ndani. Ukiangalia, haijalishi mtu kaongea kwa tabasamu, haijalishi huyu mtu kafanyaje, lakini ndani hapana. Ndivyo Mfalme Daudi anasema katika Zaburi. Kwa hiyo maneno yanakuja kuchujwa huku ndani. Anasema mtu akiwa na vita kinyume nawe moyoni mwake, hata kama anaongea maneno mazuri kiasi gani, bado yanakuwa ni mapanga wazi. Unajua mapanga, yani ni wazi wazi, unaona kabisa huyu kaongea, lakini unaweza kuwa umefanya kitu akakuita tu bosi akakwambia, kile kitu umefanya wewe umeona ni sawa. Mwambia yeye ni sawa. Mwambia haya bwana. Kaongea kwa unyonge tu, hapo hamna ukali wa uso wala nini. Sawa bwana. Unaondoka unashangaa kesho barua inakufuata. Mbona aliongea tu vizuri? Mbona ilikuwa hayana ukali? Mbona ilikuwa ni mepesi? Lakini anakuambia hata kama ni mepesi katika ulimwengu wa mwili, lakini Lakini huko yanaenda kuingia kwenye chujio. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo bado yanakuwa ni mapangawazi ambayo kama hujui kujipanga kinyume nayo yatakudhuru tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe makini, uwe makini katika yale maneno unayopokea. Haijalishi ameongea kwa wakati gani, haijalishi unakosea wapi au umefanyaje, lakini maneno yakishakuwa yako kinyume yatakudhuru tu. Yakiingia kwako yataleta shida, hautayapokea kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Fungua katika Mithali, Mithali 26:28, 26 mstari wa 28, Mithali 26 mstari wa 28, Biblia inasema ulimi unenao uongo huwachukia wale uliowajeruhi. Ulimi unenao uongo huwachukia wale uliowajeruhi, na kinywa cha kujipendekeza hutenda uharibifu. Kinywa cha kujipendekeza, maneno ya uongo yajapokuwa yamesemwa kwa jinsi yoyote kinyume chako, jua hayo ni ya kukuchafua tu. Hiki nilikipenda sana. Maneno ya uongo yakisemwa kinyume chako, jua haya mawili, lengo la hayo maneno ni nini? Ni kukuchafua, ni kukuvuruga, ni kukuharibia. Maneno ya uongo. Lakini lengo lake ni nini? Lengo lake ni nini? Kukuchafua na kukuharibia sifa. Lakini nia ni nini? Kukujeruhi. Ni kukujeruhi ili uvuruge mwelekeo wako. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ndo sababu haswa ukiona yamekuja kinyume, jua hapa nilipo natakiwa mwelekeo wangu uharibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka kichwani na akilini, chukua vitu vitakusaidia. Ukiyaona yamekuja, tafuta lengo ni nini? Ni kunichafua na kuniharibia sifa. Ili nini? Ili nini huyu mtu ananichafua na kuniharibia sifa katikati ya kazi yangu, katikati ya huduma, katikati ya wapangaji hawa, katikati ya maisha yetu kazini? Huyu mtu anataka nini? Lengo ni nini? Kukuchafua. Anataka kuchafue na kukuharibia sifa. Ili nini? Aharibu mwelekeo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hivyo, vitakusaidia. Hujapita lakini utapita. Umepita sijui ulivukaje, lakini leo chukua principles ndo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno lolote likirushwa, jua hili lina madhara, linataka kunitoa kwenye mwelekeo wangu, aniharibie sifa, anivuruge. Nikawa na tafakari eneo ambalo Mungu ametusaidia tulipopita, yale yote yaliyokuja, lengo ni nini? Kukuchafua na kukuharibia sifa. Kuchafue tu, akuchafue tu, sifa zako ziwe ndizo sizo. Ukiwa hujakaa sawa, mtu wa Mungu, ukichafuliwa vilivyo, lazima ukimbie, lazima utoke kwenye, wanasemaje, walikuwaga wanasema Bongo Star Search, Salama alikuwa anasema boti lako sipandi mimi, meli yako siingii, yaani ushuke kwenye lile boti. Sasa unashuka unaenda wapi ukiwa na uchungu wa namna hiyo? Usimshangae mtu aliyejitundika, usimshangae mtu aliyejirusha baharini, usimshangae mtu aliyeamua kuacha kazi masaa 24 akijua hana pa kwenda, lakini kwa ile hasira na ile nguvu ya yale yaliyoachiliwa juu yake anasema potelea mbali, anaondoka, anaacha.